Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika kipindi hiki ambapo tutakuwa tukijifunza kuhusu ngeli ya yaya. Naam, ngeli ya yaya mwanafunzi ni ngeli ya nomino ambazo aghalabu huanza kwa ma katika umoja na wingi. Nomino hizi ambazo zinawekwa katika ngeli ya yaya ni nomino ambazo huwa hazibadiliki katika umoja na katika wingi, zinabaki tu vile vile zilivyo. Nichukue neno kama manukato. Manukato hakuna umoja. Siwezi nikasema nukato hili ili sasa wingi niseme manukato haya, la. Manukato ni manukato tu. Halafu nomino hizi bila shaka zinachukua kiambishi ngeli ya katika umoja na kiambishi ngeli ya katika wingi. Mfano, manukato yanapendeza. Wingi wa sentensi hiyo utabaki kuwa manukato yanapendeza. Kwa hivyo ukiangalia neno manukato halijabadilika, limebaki tu kuwa manukato. Halafu kiambishi ngeli pia hakijabadilika, umoja tumetumia ya na pia wingi tukatumia ya. Kwa hivyo nomino hizi huwa hazibadiliki, pia viambishi ngeli havibadiliki, ndio sababu ikaitwa ngeli ya yaya. Maneno mengine ni kama mazingira. Mazingira yahifadhiwe. Wingi wa sentensi hiyo utakuwa nini? Mazingira yahifadhiwe. Mazingara. Mazingara yanatisha. Wingi itabaki tu kuwa mazingara yanatisha. Mate, hakuna umoja wa mate. Huwezi kusema te hili mate haya. Kwa hivyo utasema mate ya na tunaweza semaje kuhusu mate? Najaribu kufikiria ni jambo lipi hili ambalo tunaweza sema kuhusu mate. Tuseme kudondoka, kudondoka, kunradhi. Mate yamedondoka. Mate yamedondoka. Wingi itakuwaje? Mate yamedondoka. Shona, maziwa. Maziwa yamekamwa. Maziwa yamekamwa. Wingi itabaki tu kwa maziwa yamekamwa. Kwa hivyo maneno haya maziwa, mate, manukato, maji na kadhalika, nomino hizo mazingira, mazingara, nomino hizo tutaziita ama tutaziweka katika ngeli ya ya ya. Na tumeona hii ngeli ya ya ya, nomino hizo huwa hazibadiliki, hazina umoja. Na pia tukaona pia viambishi ngeli havibadiliki, vinabaki tu kuwa ya ya. Huenda ufanye utafiti zaidi ujue ni nomino gani hizi ambazo zinafuata huo utaratibu ama huo upatanisho wa kisarufi wa kutumia ya na ya katika umoja na wingi, na ambazo hazina umoja kama maji, mate na kadhalika. Asante sana mwanafunzi kwa kuwa nami katika kipindi hiki. Tukutane katika kipindi kijacho tuendelee kujifunza mengi. Asante sana mwanafunzi.